Babati, yani sio
Tabora nakumbuka machungu.
Tabora, sijui Babati huko kote mbali. Saizi huyo hapa mmefikia wapi?
Ah, hiyo siri yetu.
Mbali.
Siri yetu.
Pazito.
Kwa hiyo waandishi wa habari wenzangu nawaambia hawa leo, unajua inaitwa fulku kwenye mpira wa miguu. Hashimu Ibwe anaweza akasema hapa timu bora imekosa matokeo leo. Tuwapongeze. Nimemwambia Babu Zaka na yeye anakuambia mganga wenu msimuache.
Haya, tufanye kweli, timu bora imepoteza mechi leo.
Ndio.
Ehe, kwenye msimamo wa ngapi?
Ah, hiyo sasa ni mambo ya bodi ya ligi ya Boimanda.
Kafa paka kazi kwa nyau.
Boimanda.
Isa anasema wanataka wao wacheze Champions.
Unajua hawa walikwenda Champions League. Ah, usicheke. Sisi nani zai? Hakuna experience. Unajua hawa
Mache, mnataka kucheza Inshallah nawaombea.
Champions League. Unajua hawa
Inawezekana.
Sisi tunataka tuwaonyeshe namna gani Champions League inachezwa. Kwa sababu hao walienda, kilichotokea wote mnakijua, ni aibu kwa taifa. Si ndio?
Wapo mpaka sasa hivi lakini
Lakini tunazungumzia hawa. Hawa walienda ni aibu kwa taifa. Kwa hiyo sisi nataka tuwaonyeshe kwamba
Mara ngapi aibu kwa taifa, mara ngapi?
Hiyo sasa mtajua nyinyi, lakini aibu sina cha kumbuka kwamba ni aibu ilitokea. Mara ya mwisho nyinyi mnashiriki Champions League.
By the way, sisi tumefurahi kumuona mchezaji wetu leo anacheza.
Nani?
Kwenye MVP wa mechi.
Ah, nani? Ah,
Haujaona? Alikuwepo Faisal.
Ah.
Jezi namba 6 mgongoni. Na sifuri.
Amefunga? Kafunga leo?
Hata sikumbuki.
Pasi ya goli.
Sikumbuki.
Kapiga shoot.
Sikumbuki.
Sasa nakuaje mchezaji? Unamtajaje mchezaji ambaye hajapiga shoot hata moja kwenye mchezo leo?
Wewe bwana mbuzi huwezi kuwa na akili kuliko wasimamizi wa ligi bwana.
Tunazungumzia namba mchezo wa leo Ibwe.
Wewe Selection ya mchezaji bora wa mechi inafanywa na paneli ya makocha wabobevu wakiwemo walioko kwenye paneli ya timu ya taifa. Una mashaka nao?
Kapiga mashuti leo.
Una mashaka nao?
Katoa pasi ya goli.
Basi man of the match nani?
Abdalla Kulandana Yasin.
Unampa tuzo saa ngapi?
Tayari tushamalizana naye.
Ah, okay. Very good.
Kwa hiyo umekubali kwamba MVP wa mechi hajapiga shuti hata moja.
Ni kweli.
Hajatoa pasi ya goli.
Ni kweli.
Vigezo vipi vimetumika?
Faisal Salum Abdallah.
Jina.
Ewa.
Ah, bwana hongera.
Hongera na wewe.
Karibu Babati.
Maumivu ni makali. Unajua bwana hawajampendelea. Jana wameshonwa dada, leo wameshonwa kaka.
Hiyo ndio yenyewe.
Umeona eh? Kwa hiyo huo ndo mpira. Stahimili, vumilia na waambie watu Chamazi ni sehemu salama. Hamjafanywa vurugu.
Na kweli.
Mmekaribishwa vizuri CEO pale amepewa namba na CEO wetu alikuwa anazungumza pale.
kabisa. Namba tena?
Sasa we vitu anavyozungumza ma CEO wawili, wewe unaweza kuongea nini? Wewe unaongea na mimi.
Yaani kwenye namba Namba hapo ndo nimeshtuka.
CEO na CEO wewe na mimi. Kwa hiyo anataka apige ramli akiwa nyumbani kwake, anataka kumwambia kitu. Wewe vipi bwana? By the way, sisi tumefurahi kushinda mechi. It was a very good game. Tabora United walitufunga mechi iliyopita, lakini wenzetu hawa wa Fountain Gate Exactly ambacho tulikiexpect kutoka kwao, kutoka kwenye yani Tabora na Fountain Gate tulikuwa tunajua kwamba ni mechi ambazo zimechangamka sana na ni mechi ambazo ukweli uzungumzwe, kuna mchezaji mmoja mmoja ambao ni wazuri na team kama team collectively wako vizuri.
Tulifunga Coast.
Obvious ulikuwa unategemea mechi ngumu na tough kama hii, na ilibidi kuvaa mabomu, kutumia jitihada binafsi ili kushinda mechi, na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Haya mengine ambayo mmeyasikia ni lazima tu tuambiane, kwa sababu mpira ndo ulivyo. Sisi tumezomewa na watu wako chini barabarani, tumepanda ndege juu, tumezomewa kuanzia njia ya Tabora mpaka tunafika Dar es Salaam. Ndio ujue kama mpira una ujangili. Sasa hao wenzangu wanaokula basi Dar es Salaam hapa mpaka Manyara sijui.
Sasa mambo basi yameingia.
Na hiyo ya Tabora
Ampandi ndege nyinyi mara mwisho lini bwana?
Tumekuja na ndege.
Wanasema asali lazima mlambe sababu
Oh, lazima muwapongeze. Unajua usije ukajisifu mbio bila kumtizama anayekukimbiza na mwendo kiasi gani. Kila msimu, kila ligi inakuwa na surprise package yake. Msimu huu kuna timu ambazo ni za ushindani, humo ndani ndio utaweka sijui Simba, Yanga, utaweka Azam, utaweka Singida Black Stars ambao mimi nilideclare interest tangu mwanzo, utaweka Fountain Gate, walikuwa na timu nzuri. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anazungumza kuhusu Tabora. Lakini all of a sudden wamebadilisha upepo, wamekuwa ni timu ambayo imeonyesha ushindani, imekamua vigogo na of course ni kitu cha wao kujivunia, japo dirisha dogo ili linakuja hili, mwaombee watu washatoa sana macho pale, ilishafunguliwa maanake si ndio nasema yani sasa watu wameshatoa sana macho pale kwenye no mimi sasa nyinyi mnataka nini? Mnataka niwakandie uongo au niwasifie ukweli?
Kwa tayari kuna watu wametoa macho.
Of course kuna wachezaji wengi si wenyewe pale tumeenda kuangalia pale. Sisi ofa hatukatai.
Hatujapata ofa ya mchezaji yoyote rasmi. Hatujapata ofa ya mchezaji yoyote ndani ya klabu yetu rasmi. Ikitokea tunapokea na tunawakaribisha timu yoyote ya ligi kuu hapa Tanzania au nje ya Tanzania au nje ya Afrika.
Na Yanga Wakifika kwa Jibril,
kokote. Ikifika wakimtaka Jibril, Sisi hatuna tatizo.
Yanga wakifika ikafika yani.
You want Jibril Sila, you want Faisal, you want Nado, you want goalkeeper Mohamed Mustafa, you want Yoro, mchezaji yoyote, yani ukitaka hata zaka za kazi. Sisi tunapokea ofa yake. Wewe ukija tunazungumza mezani, ukifika ofa we close the deal. Nani?
Wanasema Simba.
Hawajawahi hata kusogea geti lile chungu. Hawajawahi hata kusogea.
Maana hajataja.
Sasa nyinyi mnatakiwa msikilize hiki ambacho nakisema mimi, nakisema hapa publicly, na hii ni kauli ambayo niliambiwa na CEO siku ukiulizwa sema hakuna ofa yoyote hata ya mchezaji wa mkopo ambayo tumepokea kama timu. Yaani hata mtu akuja kusema kuna timu yenu ya vijana hapa under 20 naomba vipaji viwili tukaendeleze, hakuna. Kwa hiyo ikitokea sisi tulivyo sasa, kwa sababu hatupendi kutolewa nishai, sisi tutatangaza wenyewe. Klabu imepokea ofa ya kutoka Sevilla. Kwani sisi tushawahi kufanya? Na ndio utaratibu wetu. Sisi mambo kwa ushahidi wazi wazi.
Na kuna mwingine yote ambaye mmemchungulia kwa ajili ya kuongeza nguvu katika dirisha?
Mwalimu leo ndo atatuma ripoti yake usiku wa leo. Kwa sababu alisema kwamba naombeni kwanza nimalize raundi ya kwanza. Sisi tumecheza mechi yetu ya 15 leo na usiku wa leo ndo anatakiwa aiwasilishe hiyo ripoti yake. Then kuanzia kesho management inakaa kufanya assessment kama kuna mchezaji wa kupungua. Wiki hii mimi nishamwambia bosi, mchuzi wa mbwa unanywewa wa moto. Yaani wiki hii kuna mabango nishaandaa thank you, bado picha tu.
Na pia mnatamani
na kama kuna mtu anataka kuingia mabango yale ya welcome yapo ya kutosha.
Alassane tumemuona.
Lukaku
amefunga.
Tumtarajie sana ndani
kacheza dakika 3 tu Alassane.
Goli la Mungu nisaidie.
Hilo hilo. Yaani kwenye mpira, Kwenye kufa kufa tu, hata ufe na malaria, umwe na nyuki sijui nyigu, ukabwe, ulale usingizini, jinamizi, walete.
goli la mama ni bebe.
Alassane Diao Lukaku is back.
Ulizeni mambo ya usajili, mechi leo ishapita.
Kwenye msimamo pale vipi? Kileleni ni baridi.
Msikilizeni lakini anahoja eh?
Anahoja eh?
Baridi pale.
Point 33, we are happy kwamba tunaongoza ligi kwa sababu kile ambacho tumekikunja ndio kinamata zaidi kuliko ambacho umekipoteza au ambacho unakitarajia. Unlucky ni kwamba kuna wenzetu bado wana mechi zao ziko mkononi, lakini sisi haijalishi. Kikubwa ni kwamba tumeshinda mechi zetu sisi tukaenda hapo mbele. Kuna wakati viporo haviliki, kuna wakati viporo vinachacha. Ushawahi kuona ng'ombe anamgeuza mwenye nyumba kwa yeye ndo asusa ya nani ya Christmas? Ndo kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo nafikiri ni jitihada binafsi ambazo zimefanywa na wachezaji wetu. Tunawashukuru sana kwa nguvu yao, wamefanya kitu kizuri sana kwa hapo. Mwalimu amekuja ameikuta timu katikati, ameichukua ilipo, piga vigogo, piga kati, piga wadogo, hajapendelea. Kapiga vigogo, kapiga wakati, kapiga na wadogo, hajapendelea. Nasisitiza ili wajue kwamba tulipiga na tulifungua njia. Hujasikia ile Azam fungua njia, oh, wengine wanataka kuingia. Tulifungua sisi njia.
Wanasema hawakuwa sawa.
Walivyokuwa sawa mechi iliyofuata wakachukua 3. Walivyokuwa sawa sijui mechi nini nini wakachukua 2. Hawajakaa sawa wakapasuka tena. Afu Mungu nisaidie ya Rabbi, nafsi yangu ndo moja moja juzi eh. Wanakuja tena Dar es Salaam.
Ibwe.
Naam.
Alo, mmewafanyia vurugu?
Hapana.
Amani.
Hatujafanya vurugu kabisa.
Aseme semaji kweli?
Mbuzi tumewafanyia vurugu.
Vurugu kwa sababu ametufunga tu kwa bahati na
Ndio vurugu pekee. Tumefanya vurugu isiyoumiza.
Maana muhusika
Vurugu isiyoumiza.
Hawa wameshinda alafu hawana furaha.
Tena.
Hawana furaha si huyu? Hebu mtazameni kwanza kwenye ndani ya miwani.
Sasa mimi nifurahie kupiga bomu mochwari kweli.
Mochwari.
Ah.
Mochwari.
Mechi nzuri. Ladies and gentlemen, that was it for today. Nimefurahi sana kuwaona. Tunawakaribisha sana raundi ya pili hapa Azam Complex Chamazi.
Karibu Babati.
Nani? Mchezaji yoyote anayepatikana Azam FC anauzwa. Lete maombi rasmi, tuzungumze ofa, tukubaliane, uchukue.
Ngapi kwa Faisal?
Dola milioni 2. Wala ina story. Eh bana, nyinyi mna mchezaji wa thamani ya dola milioni ngapi?
Dola milioni 1.5.
Umenielewa sijui? Ndio football iliko.
Hiyo ni kodi.
Anajulikana.
Mchezaji wetu huyo.
Yupi?
Ndio maana wamebadilishana
Kwa kwetu si Faisal ya dola milioni 2.
Sawa.
Huyo 1.5.
Na leo hamjapata mtu.
Moja ndio sasa huyo wa kina mbuzi huyo.
Huyo ni wa kwetu.
Kwenye kikosi cha Fountain leo hamjapata mtu yoyote ambaye anaweza kaingia kwenye.
No.
Yaani wale wote wanaweza kucheza kwenye timu yao.
Wote wale.
Kwa tunavyoangalia pale moja, mbili, tatu, kama wanne hivi.
Sio wanne shekhe.
Kuna Selemani Mwalimu mshambuliaji yule kama anafaa.
Sema ukweli.
Is a talent, mchezaji mzuri sana mashallah.
Taja hilo jina, taja kwa adabu na heshima.
Anajua sana.
Ana mabao 6.
Doktor, anaitwa Doktor Seleman Mwalimu.
Ana tuzo 7.
Unampanga, inaonekana kama mnammezea mate.
Kuna kwa alivyo vile, mfano akiitwa timu ya taifa akafanya kazi nzuri. Sisi Azam FC tunajitolea. Ile jukwaa la kule tutaliita Selemani Mwalimu.
Mbona mnamkaribisha hivi? Mnaanza kumkaribisha hivi.
Sisi hatujazungumza.
Zai, huo ni uchochezi.
Huyu mtoto mimi nishamuona mnafiki mnafiki.
Huo ni uchochezi.
Chamazi hapa amani ipo lakini.
Ana unafiki unafiki.
Lakini sisi sera za Azam ni kama zetu tu.
Mnafiki mnafiki.
Mnabadilishana.
Sio kubadilishana, mkimtaka leteni ofa.
Si hatutaki kubadilishana. Sisi mpira ni biashara.
Yeah. Toa kibunda tunaishi.
Unavyoniona hapa. Sisi
Wapo, kwani hujui?
Cha nini hiki?
Kwani hujui?
Wanaswap, wanasema ni kuswap msemaji.
Sizitaki mbichi hizi.
Msemaji ni kuswap wanaita.
Kuswap player hatutaki sisi.
Yeah, yani
Sisi wachezaji wetu ambao tuko nao, kama mtu ataruhusiwa kuondoka atakwenda, kama anaingia mtu mwingine ni wa kwetu.
Piga hela.
Sisi biashara za kuanza kukosololana, tumekaa kwenye jukwaa unaangalia afu tumewapa yule, hatutaki mambo hayo.
mara mwisho kuongea na Kipre ilikuwa lini?
Sasa unamsema mbuzi hapo.
Na nani? Kipre Junior.
Ilikuwa lini mara mwisho kuzungumza?
Kipre nimeongea naye 4 5 days ago, 6 I think. Baada ya mechi ile ambayo alicheza kule.
Nilijua tu.
Sasa mimi na kitu gani cha muhimu cha kuongea naye zaidi ya kumkumbusha kwamba kushoto ndo kubovu? Wewe vipi bwana?
Usiku mwema.
Asante. Namwambia piga huku kushoto, aendi huko.
Ulimpa kodi.
Allah.
Hello. Pole. Ilikuwa ngumu kiasi gani? Mmekuja Chamazi lakini pia mmekubali kipigo cha goli 2.
Ilikuwa ngumu kwa sababu tulihitaji kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo. Ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tukicheza na vinara wa ligi, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu sisi tumetengeneza nafasi nyingi kwenye huu mchezo, lakini isivyo bahati hatujaweza kuweka hata mpira mmoja kwenye kamba. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo, pressure ilikuwa kubwa, tunaona kama itapatikana hapa, itapatikana pale, lakini mpaka mwamuzi anapuliza filimbi ya mwisho haijawa upande wetu, imekuwa ni upande wa Azam. Kwa hiyo pongezi kwao, na sisi tunarudi nyumbani kujipanga licha ya kucheza mpira mzuri leo. Kwa hiyo tutakwenda kujiuliza nyumbani tumekosa kosaje matokeo.
Ni mpira mzuri kumbe.
Mpira mzuri sana, watu wameenjoy.
Okay.
Watu wameenjoy kwa sababu hata data pia zinasoma. Sisi tumepiga pasi nyingi zaidi yao, pasi 5600.
Mmeanza na kuchambua
Hizo takwimu muda huu mchache
Kwa sababu sisi tuna watu wa hizo video nini mnasema kitaalamu.
Au ulikuwa unahesabu? Ulikuwa unahesabu?
No, yani unajua sisi tunaishi kitaalamu. Unajua mpira sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo bana hiyo pasi ya 3000, pasi ya 5000. Kwa maana yake timu bora imepoteza mchezo wa leo. Na nilikuwa namwambia Babu Zaka pale, mganga wao wasimwache, mganga mzuri.
kwamba amewasaidia.
Au na nyinyi mnamtaka?
Sio uwezo.
Sasa chance ya Selemani Mwalimu inakuwaje, yani inakuwa kwaje sio bao?
Ni wapo.
Top scorer leo ambaye anaongoza kwenye kikosi chenu ameshindwa kufurukuta mbele ya mabeki.
Actually unajua Selemani Mwalimu ametoka kwenye majeraha. Kwa ambao wanamfahamu hakuwa kwenye ile kasi yake. Na hata dakika ambazo amecheza zilikuwa ni nyingi kidogo, kwa sababu mtu akatoka kwenye majeraha akakosa mechi kama tatu, anakuja kucheza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo tayari kina Babu Zaka washazungumza na mababu zao huko Tabora. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni magumu kidogo, lakini sisi tunafurahi wametuonyesha mchezo mzuri vijana, sio kinyonge, yani hatujafungwa kinyonge. Magoli yao umeyaona ya hapa, yani piga, unajua zile, yani kama unacheza upatu huku na huku, goli la kwanza limeingia, goli la pili ndio hivyo tena, Mungu nisaidie.
Anasema Lukaku kaingiza kambani, alikwambia
Ndio Mungu nisaidie. Yani yale tu Mungu nisaidie, watu wanapata magoli. Kwa hiyo nimemwambia pia Babu Zaka watakuja Tanzanite kwa raha, Jahannam ya mpira, Jahannam.
Mnapenda jahannam sasa hivi.
Pale Jahannam.
toki mtu.
Pale atokaki mtu. Nimemwambia wanajua. Kwa hiyo wasijipe matumaini kwa ambacho amekipata leo cha bahati nasibu, basi bahati nasibu pia hatokuwepo kwenye mchezo wa raundi ya pili. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kupata alama tatu. Sisi tunarudi nyumbani, tuna mechi mbili ngumu. Tuna Namungo, lakini tutarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Ndimbe na Nyau
Okay. Ila umeonekana kama kasi ya Fountain sasa hivi imeteremka kidogo, vile ambavyo ilikuwa imeanza, vile ambavyo ilikuwa ipo katikati, tunaenda kugawa mzunguko wa kwanza katika ligi msimu huu.
walilopigwa kule Kongo. Hivi ukifuatilia kaina timu zote bora duniani zimetetereka.
Okay.
Si ndio?
Onye ni sana Madrid, Man City.
Madrid, Man City, Yanga.
Mnajifananisha nao.
Si ndio timu kubwa zote hata si.
Kama Yanga.
Tofauti yetu sisi na wao ni kwamba sisi tuna kidogo tunacheza mpira mzuri kuliko wao.
Kuliko nani, Yanga au?
Kuliko Yanga. Kwa maana yake kwa sababu unajua leo walikuwa wakitufuatilia tarehe 29 sio mbali. Kwa timu zote bora duniani zilitetereka. Kwa ni jambo la muda, linapita. Kama ambavyo sisi tutarudi kwenye nafasi zetu zile.
Unaweza ukaenda mpaka msimu.
Hapana, bado tuna mechi 15 raundi ya pili. Ah, wewe Mungu aweze kuwa wa kwao peke yao.
Kwenye top 4 mnajiona pale.
Sio tunajiona sisi, nafasi zetu ni mbili. Hii shikeni, itunzeni jamani. Ubingwa au nafasi ya pili, kwa sababu target sisi ni kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Ili ushiriki mashindano ya kimataifa maana yake ni Champions League, sio ya makombe mengine. Champions League. Uwe bingwa hatupataki.
Serious.
Very serious. Takuja tena kunihoji nikizungumza.
Kwa nini upataki alipo Simba?
Unahojiwa.
Kwa sababu timu kubwa, timu bora.
Unaongea nini na
Timu bora.
Anaongea nini na akafungwa?
Unajua nataka
Tabora ni mbali kama umefungwa
Kutoka Tabora
kutoka hapa Dar mpaka Tabora.
Kama umefungwa
Ni Babati jamani, Tabora ni wapi? Tabora unajua unamkumbusha macho.